Bwana angalia.
Hongereni na poleni kwa matokeo ya leo.
Matokeo ya leo Daza.
Mbona kama unalia kwanza?
Kwa mpira huu tunaocheza ulivyo mzuri, tunaletewa marefali wa michongo uwanjani, kutoboa ni ngumu sana blaza.
Refali shida yake ni wapi siku ya leo?
Anazingua kwenye pene iko pale, faulu ametunyima pale. Unafikiri inakuwaje tena hapo? Umeona? Faulu nyingi pale refali anaziacha tu. Umeona? Sasa mpira gani kama marefali wa michongo watuletee uwanjani? Ndio maana marefali hawaendelei hata kwenda nje, wanaishia tu hapa hapa, kuchezea tu hapa hapa. Umeona?
Kwa hiyo refali kahusika kwa wenyewe kukosa alama tatu.
Refali anazingua. Yaani Kayoko na wote wale pamoja tu ndio wale wanazingua tu. Umeona? Yeye refali ndo ametuzingua mechi hii ya leo.
Sio ubora wa Azam waliokuwa nao dakika mwishoni.
Hapana, ubora Azam ana ubora gani? Angalia mpira cheza Simba. Yaani mpira mzuri unavutia, unaenjoy. Umeona? Alafu refali anakuja kutetea mambo ya kishamba kama hayo uwanjani ya nini tena? Umeona?
Wenzako wanamlaumu kocha bwana.
Kocha anamlaumu, utamlaumu nini kocha?
Tulifanya
Wachezaji hapana. Wachezaji wamefanya vizuri kama ilivyoagizwa na mwalimu. Mpira wamecheza vizuri bila shaka, bila shida yoyote. Umeona? Wamefuata maagizo yaliyoagizwa na mwalimu. Umeona bana? Na ndio maana kocha akachelewa kufanya nini? Hesabu, kwa sababu wachezaji wapo kwenye performance nzuri tu. Umeona? Wacheza vizuri, mpira anapiga vizuri.
Shabalala alichoka inabidi angetolewa.
Hapana, sio Shabalala kuchoka. Shabalala kwa vizuri 100%, wachezaji wengi walikuwa wako vizuri. Sema refa ndo ametukosti sisi.
Lakini hata Shabalala na Kapombe leo walikuwa kweli hawako vizuri.
Hapana blaza, angalia mpira ulivyocheza.
Tuseme ukweli. Shabalala na Kapombe leo kweli hawakuwa vizuri.
Toka mla nini mechi ya leo?
Yaani leo nayo mlaumu. Mimi namba 1 ni kocha, namba 2 refari, mwamuzi wa mpira Arajiga. Yaani mipira yake aliyokuwa anaipiga filimbi nilikuwa sijaelewa. Mipira yake mchezaji wetu kwa mfano sisi kama Kamara pale amechezewa ule mpira ilikuwa ni rafu, hajapiga filimbi, ameruhusu kati goli.
Au penalty mlizozoea siku ya leo hazijaonekana.
Umeona?
Hapana, sio penalti.
Hamna. Sisi penalti zetu tunapewaga penalti za haki.
Yaani sisi tunalia na refari.
Sisi wala marefari wetu hatunaga marefari hapa Bongo sisi.
Yaani refari ndo tunalia naye. Umeona?
Sisi Simba tuna struggle wenyewe.
Refari sisi tunalia na refari. Kwa sababu gani?
Ndio maana tunaona mpira wetu leo tu wachezaji wetu walipotea kwenye moche, lakini ilikuwa kuna wachezaji ndio watolewe.
Hata kocha ameshangaa anasema anamlaumu kocha. Wachezaji walikuwa wana mchezo mzuri leo, ndio maana wale hakujatolewa.
Kuna wachezaji kwa watolewe. Kibu Dennis hakuwepo kwenye motion ya mpira leo.
Umeona bana? Yaani brother, inaumiza sana mimi.
Unaona?
Unaona Young Africans itachukua ubingwa baada ya draw leo mlitoka dhidi ya Azam ambayo ndio ilikuwa mechi muhimu pengine kwa kufanya mchukue ubingwa msimu huu.
Kibu alikuwa
Mimi nitasema Yanga anaweza akachukua ubingwa au asichukue. Kwa sababu ya michezo huu unavyouona.
kwa sababu mpira bado, mechi bado.
Marefali wapo upande wao. Wewe unafikiri tunafanyaje sisi hapo? Si upande wao tukicheza na Yanga refari yupo kwao.
Marefali wapo.
Tukicheza sisi na Azam refari yupo kwao. Sisi tukicheza timu yote hapa Tanzania marefali wapo kwao.
Wapo upande wa Yanga.
Umeona? Wewe unafikiri kwa nini hapo?
Nani penalty ipi?
Na kadi nyekundu ambazo sio za halali
Penalty ipi? Nini?
Kadi gani nyekundu ambayo bila kuwa na halali ambayo imetolewa? Labda siku sawa, ule ni mchezo.
ya Namungo ambayo imeshafutwa.
Kwa sababu gani? Huwezi jua yule mchezaji amefanya nini mle uwanjani. Sasa ni makosa ya kimpira.
Okay, fine, katupa hiyo penalty. Alitupa ile penalty. Je, kuna kingine kuna mchezo mwingine refa ashachezesha tukapewa penalty? Muulize.
Daza.
Muulize. Si wanasema tunamtegemea si leo refa.
Sasa yani mimi bado niko pale pale, marefali wa michongo watakiwi katika mpira wa sasa.
Lakini tuna no refa
Mwana bana, ndio nashangaa marefali wapo wengi Tanzania wazuri, wana performance nzuri.
Arajiga, ngoja. Arajiga kwa upande wangu
Marefali kila mechi ya Simba wanacheza wao.
mimi natokea Arusha. Mimi natokea Arusha. Kwa Arajiga kwa upande wangu mimi kama shabiki wa Simba is the best referee. Lakini leo kachezesha utumbo, kataga. Arajiga leo kataga, katoa utumbo boko uwanjani.
Sio leo tu.
Hapana, no. Wachezaji wetu sisi tukishajua wabovu, tukishajua wachezaji wetu wabovu, lazima lawama tunampelekea nani kocha. Umesikia? Lazima lawama tunampelekea kocha. Kocha wetu anatakiwa anafanya substitution mapema. Unasikia? Ah, wewe.